Kwako kumepandwa nini? Mama yako huwa anakuambiaje? Baba yako huwa anakusemaje? Hayo ni mapando ambayo lazima yaote. Angalia makabila tulivyo na tofauti, si mapando eh? Msukuma anakuambiaje? Angalia aliyopandiwa na babu yake wa babu. Walikuwa akifa kama ni mfalme au ni chifu, akifa wanachimba hivi ile kaburi Wasukuma, alafu wanamzika na watu wawili walio hai. Anazikwa namna hii kwenye kiti alafu na watu wawili vijana wenye nguvu wanafukiwa naye pando. Alafu sasa mimi Msukuma, asili yako unaijua. Akili zinatiwa giza. Hebu fikiri, huko kwenye ukoo ulioolewa, unajua walipandiwa nini? Unazaa watoto, anarithi, yani kinaenda kinazaa. Yeye shetani anachompandia mtu anajua kitatambaa mpaka huko. Yaani unaingia unamwangalia mume wangu, hivi huyu si ndiye alikuwa ananichumbia ananiambia love love mwa mwa busu nyingi nyingi, hasa mbona tena hazipo? Angalia alichopandiwa, aliambiwa hivi, mwanamke asikutawale. Pando. Alafu shetani anasema nataka kuendelea kwenye mavuno baada ya miaka miwili. Neno la Mungu li hai. Haleluya. Neno la Mungu li hai. Biblia inasema neno la Mungu ni nyundo, linaweza kuingia kwako likavunja vunja vitu vyote, likaondoa kila kitu kilichopandwa katika jina la Yesu.
Mkono wako ni mkuu sana, we Baba, Baba, we Mungu, we Mungu wetu unaishi.
Linavunja.
Huo mkono wako ni mkuu sana, we Baba, Baba, we Mungu, we Mungu unaishi. Mungu wangu, we Mungu Baba.
Mwekezaji wako ni nani katika maisha yako? Mwekezaji wako ni nani katika maisha yako? Watu wengi wanalitumia hili neno kwa upande wa biashara, si kweli? Lakini kumbe lina mapana tu katika maeneo mbalimbali. Watu wanalitumia hivyo. Hebu leo tuliangalie hili neno mwekezaji kwa upande mwingine, kwa mambo ya rohoni. Mnanisikia mabinti na wamama? Tunaliangalia hili neno kwa upande wa rohoni. Maana yake ni nini? Katika lugha ya Biblia neno hili twaweza kulipata katika maeneo manne. Hili neno mwekezaji, maeneo manne. Ukisikia mtu anakwambia mwekezaji, unakuwa umeelewa nini haraka? Haraka haraka. Unakuwa unaelewa nini? Kumbe sio Waswahili humu ndani. Si hatutumii lugha ya Kiswahili eti. Mtu akisema huyu ni mwekezaji, si linatokana na neno wekeza. Kwa hiyo ni mtu anayewekeza kitu apate kitu kingi zaidi. Kama amewekeza fedha, anataka baada ya muda apate fedha nyingi. Yaani ameweka. Kwa ile kuweka inakuja kwenye kitendo cha mtu mwenyewe, ndiye anaitwa mwekezaji kwa sababu ameweka. Kwa hiyo kumbe humu na wahaya tu. Maneno mwekezaji wengi hawajalijua. Inatokea hivyo. Mwekezaji ni mtendaji. Weka ni kitendo. Sawa? Kwa hiyo ukisikia mwekezaji ni kama vile Tanzania wawekezaji, si mnajua mashirika mengi, makampuni yamekwenda na wawekezaji.
Na wanakula kweli kweli. Sisi hapa mikono imetenda nani? Tanzania umeinama chini. Hela za kuwekeza, lakini tunawekeza kwenye nani SACCOS. Mwekezaji. Kwa hiyo katika lugha hiyo sasa unaanza kuja sasa, unaanza kuelewa neno hilo. Nimesema mwekezaji ni nani? Ni yule mtenda. Weka kitendo. Au watu wa misamiati wa Swahili mpo, napatia walimu mpo. Anaye mimi nafundishwa na Mungu wa mbinguni, hata sijatafuta hata kamusi. Sasa nimesema katika lugha ya Biblia, tukienda huku mbele tutaona hayo maneno. Kuna neno linaitwa, kitu kinaitwa neno, mwekezaji. Sasa sisi huku tunasema neno. Neno ni nini? Ni tendo au ni kile kitu kinacholetwa kwako, kinawekwa. Kwa hiyo na Mungu naye kwa lugha nyingine naye ni nani? Mtaelewa tu. Wengine hata B, hilo neno wekeza. Nawekeza nini? Wengine wanawekeza fedha, lakini kwa lugha nyingine huku kwenye Biblia utakuta mbegu, neno linaloitwa mbegu nayo inawekwa. Tutatumia na neno lingine pando. Na nne, talanta. Wanaosoma Biblia watajua tu kwamba talanta liko wapi, pando liko wapi. Sasa huu mpando, pando, kwa ukweli mimi wewe mnanirahisishia. Wewe mnasoma neno wanawake. Eti mtu anasoma vikatuni vikaragosi vile, hapa akimaliza napiga miayo havijamjibu vile. Mungu aliposema nami juu ya maisha ya watu wengi kwamba wanaishi si maisha yao halisi, kilinigusa. Nikaanza kumwambia Mungu, unifundishe kwa nini unaniambia hivyo. Moshi mwezi wa 3. Kwamba hawa watu unaowaona Afrika hii, tusianze wazungu na wenyewe ni watu huko, tuwaache kwanza, tuje huku huku tunaojifahamu sisi. Nakwambia ukweli, nikifika mwisho utajiangalia unaishi maisha yako au unaishi bandia au unaishi maisha ya mwekezaji. Watu wengi wanaishi maisha ya kitu ambacho wamewekewa au umewekezewa. Ndio maana pale nauliza kile kichwa cha somo kinasema namna hii, nani mwekezaji katika maisha yako? Nilikuwa nasoma tu, wewe unajichunguza. Leo hapa usiende kwa bibi, kwa babu, kwa jirani. Wewe unajiangalia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Tukiangalia serikali yetu inapiga kelele kwa sababu wawekezaji wengi walipowekeza, serikali haipigi kelele. Watu wengi wanaoona wale wanaoumia ndio wanapiga kelele. Kwa nini wanapiga kelele? Wanasema jamani, Tanzania tuna dhahabu, Mungu alitupa, lakini hatuifaidi. Lakini wawekezaji ndio wanao, kwa sababu kuna mbegu wamepanda. Tena huenda wamepanda kwa wachache, alafu wanavuna kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimetaka kukuonyesha Kwamba yako mapando. Hebu nisomee 15:15 Mathayo. 15:15 Mathayo. Mtu asome kitabu cha Mathayo. Tena usome kwa nguvu. Au usiposoma kwa nguvu haitaingia huku, au itabidi niwe nasoma mwenyewe. Labda nisome mwenyewe ili ingie. Ngoja nisome. 15:15. Biblia inasema namna hii, kitabu cha Mathayo. Ngoja nianzie 13. Anza 13 ndo nataka hapo, 13. Akajibu, huyu ni Yesu, huyu ni Yesu. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni hao ni vipofu, waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, watatumbukia wote shimoni. Wote wawili wapi? Waacheni hao, kwa sababu wanapandiana, wanawekezeana. Wawekezaji hawa wanawekeza kwa vipofu, na kwa sababu na kipofu haoni jinsi ya kuchambua hizo mbegu, anakubali hilo pando, alafu ghafla lile pando linamuongoza. Akasema hao waacheni hao, kwa sababu viongozi wao ni vipofu na wanaoongozwa. Lakini ona, alafu anasema pando asilolipanda Baba, hilo pando litang'olewa. Lakini haliwezi kung'olewa kama hujamuita mwenye kung'oa aje kung'oa, na wala haliwezi kung'olewa kama hujajua kwamba na umepandiwa visivyo. Watu wengi Tanzania, watu wengi Afrika, tunatembea, tunajiona tuko salama, tunaona ndoa ziko salama, tunaona watoto wetu wako salama, kumbe wanaishi maisha ambayo ni mapando yako yanatoa faida. Nikwambie kitu, kuna vitu vingine nyinyi mkaage tu kwenye madhabahu. Unaweza ukashinda unalia kama kambweha, alafu usione hata kitu cha kufundisha. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, nasema nasikia naelewa sana, ila yale yanayokuja yale siwezi kuyatoa yalivyo. Mungu atanisaidia, nitatoa hivyo kwa kiasi. Yanakuja mengi saa zingine mpaka nafunga Biblia. Nafunga tu. Yeye ni tafakari, maana nikizidi kusoma yanazidi kuja na mengine. Wewe unafanyaje? Mwisho sasa haya labda ya wakati sijui wapi. Maana hata ya haya ya leo hayataisha na haya yanayokuja hayataisha. Sasa ili nisimchokoze Bwana kunitiririshia, nafunga, ngoja nifunge Biblia. Nitafakari kwanza hapa. Umeona nini? Mungu akaniambia hivi, hakuna mtu anayepanda kitu asiyetaka kuvuna mazao mengi. Mnanisikia wadada? Mpandaji yoyote, mwenye shamba yoyote, anapopanda hutegemea kuvuna mazao, na akiona yameharibika najisikiaje? Nachotaka kuambia ni nini? Sikiliza. Hebu mtu anisomee tena Yohana 15 ule mstari wa 3. 15. Nasoma mwenyewe nishakumbuka. Yohana anasema hivi, ngoja nianze moja. Nianze moja. Biblia inasema hivi, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno nililo. Kwa hiyo umeona neno ni nini? Ni mbegu, sio? Hiyo mbegu inakuja inawekezwa kwako. Ndio nikasema saa zingine tunatumia neno kwenye pando, kwenye wekeza.
Ndio maana nikasema nani amewekeza kwako? Nani ameweka? Na kama ameweka, ameweka nini? Anasema hivi, mimi ndimi mzabibu na baba yangu ndiye. Hivi shaka wapiga picha, piga picha, Yesu ni mzabibu umesimama. Taswira haya, twende wote kwenye taswira. Maana kuna watu wengi mnasomaga Biblia mpigage mataswira. Upige mzabibu, upige mzabibu wa kichwani kichwani hivyo hivyo, alafu uone Mungu anapalilia. Alafu Yesu ndio mzabibu kasimama. Alafu jione wewe kama umeokoka eti ndio tawi umeganda pale. Alafu hilo tawi kumbe ndio huwa linazaa matunda. Sasa limejigandisha hapo kwa Yesu, halafu alitaki kufanyaje? Anasemaje? Umejiona hivyo wewe umeganda kwa nani? Maana unaona hapa umejidandisha kwa nani? Kweli wewe ni tawi au ni mzabibu mwitu? Umeenda kudanda kwenye mzabibu mwitu. Sasa na mimi niko kwenye mzabibu, kumbe hujauangalia ule mzabibu vizuri. Unaweza ukawa ni tawi lakini hilo ganda kwenye mzabibu. Kwa hiyo uzae ule mzabibu mwitu haujuagi, haunaga mpaliliaji. Amesema mimi ni mzabibu wa kweli. Kumbe kuna mizabibu mingine artificial, ya plastiki. Wewe jidandishe kwenye plastiki uone kama utavuta maji maji, unyevu unyevu. Kwa shetani utavuta. Na yeye anajikana. Biblia inasemaje? Shetani hujibadilisha kama malaika. Akiona Yesu ni mzabibu, na yeye anakuwa kama mzabibu. Kumbe ni mzabibu la plastiki. Sasa jidandishe hapo uone kama utavuta maji. Na Yesu anasema mimi ni maji yaliyo hai. Shetani hamna alichosema. Hivi wanaompendaga shetani hivi huwa anakuahidi nini sasa? Huwa anawaahidi nini? Maana yeye Biblia inasema yeye haji ili aibe, achinje na kuua. Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao. Yeye anakuahidi nini wewe unayeniangalia hapo kwenye runinga? Unayempenda shetani hapo, umekaa kwenye baa, umekaa unagombana na mume wako, unagombana na watoto, unagombana na kila mtu. Hapo amekuahidi nini shetani? Maana sisi tunasikia eti Yesu anasema mimi ni maji. Si ndio? Tena maji yaliyo hai. Anasema ukinywa maji haya hutaona kiu. Watu wanakunywa mavitu alafu wanaona kiu. Ukinywa maji ya Yesu hata uzinzi hamna. Kinywa maji ya Yesu hata majivuno kiburi hamna. Haleluya! Kinywa maji ya Yesu najisikia kuomba tu. Kinywa maji ya Yesu nasikia kusamehe. Kinywa maji ya Yesu, yeye ni mzabibu. Hakuna anayepanda mbegu asitaraji kuvuna. Sasa ngojeni niwaambie kitu kinachoniumiza. Watu wengi wana mapando ambayo sio ya Mungu aliye hai. Hata na watu wengine hawajijui kama wako kwenye mzabibu au la. Na wengine hawajijui kama wameshazaa au hawazai au ni tasa. Unajua mpendwa, napo ukiwa kwenye mzabibu afu kawa tasa, unajua unamfanya Mungu akuvumilie sana. Hebu muulize mwenzako, hivi rafiki yangu, hivi wewe, iwe tawi wewe, muulize hivyo hivyo, wewe tawi unazaa au wapo umejidandisha upo tasa? Yaani kanuni ya Mungu kwa wateule ni kuzaa. Tena unazaa bila uzazi wa mpango. Yaani unafyatua tu, unafyatua. Sana sema wewe anayezaa huyu 30, 60, 100. Alafu angalia mwenye 100 anapata ngapi? Wewe zaa na mpango wa mzazi wa mpango ndio utajua kwenye kwa Mungu huko. Kwa Mungu hamna uzazi wa, mwambie mwenzako hivi, kwa Mungu kuna uzazi wa mpango? Ulikuwa unashuhudia, siku hizi umeacha, zaa tu. Ukiwa unashuhudia watu waokoke, siku aliyekwambia uache nani? Kwa siku unaweza ukafiatua watoto wa kiroho hata 20. Vyote vinalia haleluya haleluya. Sasa kuna shida.
Ukisema njooni ninayo maziwa ya kuyanywesha, njooni. Yesu akasema katika Petro, anasema wapeni watoto maziwa yasiyogoshiwa. Petro anasema. Yaani tunawanyonyesha, tunawanyonyesha. Yaani ukishakuwa na mzazi wa kiroho unakuwa na linyonyo limoja lirefu hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Mungu lazima uzae. Mungu akikubariki kwa pesa lazima uzae. Biblia inasemaje? Mkizaa matunda, si ndio Yohana? Mkizaa matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili mumuombalo Baba yeye awapeni. Kama matunda yako ni mapooza, unaombaje? Eti uombe matunda yako yapate. Umeona hiyo formula? Ukianza kuomba, yeye aanze kusikiza kwanza maombi, anaanza kwenda kwenye matu. Alafu anakuta pako peupe. Hii. Huyu sasa anaombeje hata tunda moja? Muulize mwenzie, una matunda mama? Mwingine ajue anazaa mbigili, anazaa miba, anazaa nyanya chungu. Unajua kuna watu hawajui wanachokizaa, wengine wanazaa upepo. Bwana Yesu asifiwe. Ujue hakuna mtu anayebeba mimba akafu akajifungua chura akafurahi. Kweli unaenda Mwananyamala unaenda kujifunga anga yako utafurahi. Ulicho ndicho utakachoishi. Ngoja nikwambie. Kama Yesu amesema mzae matunda na matunda yenu yapate, ni wangapi wanajua reba ya kiroho ilipo? Hawajui kwamba watu tunatembea na leba rohoni. Alafu mwingine leba yake imejaa ukungu. Muulize mwenzie, unajua leba yako ilipo? Mwingine anasema mimba yenyewe sijawahi beba ya kiroho, na hata hiyo nafanyaje sasa? Nauliza leba ya nini? Kama huna tunda, ina maana wewe si nini? Wewe si nini? Au kama ni tawi lilishafanyaje? Ila nyi wote mpo wazima mama. Msikatwe, msikatwe. Haleluya. Sasa sikiliza, kwa nini nawafundisha hivyo? Huko natoka, huko siendi sana. Narudi hapa napotaka kukueleza. Mungu ni mwekezaji wa kwanza. Mungu akawekeza ndani ya Adamu. Kile kitabu cha Mwanzo, ukiona ule mlango wa pili, ukasogea ule mlango wa tatu. Nyinyi mtasoma. Mlango wa pili kasome, mlango wa tatu pale unaanza. Mungu anamuumba Adamu. Juzi nilikuwa nawaambia wanawake namna ile. Nikamwambia sikia. Mungu alipoumba mbingu na nchi, Biblia inasema siku ya saba alifanyaje? Alifanyaje? Kumbe Mungu wetu anahitaji kupumzika wini. Anahitaji na yeye kustarehe. Unanisikia Martha? Sikiliza, baada ya anguko, ilikuwa ni wakati kabla ya anguko, ikifika ile saa 9 Mungu anatelemka namna ile, anakuja anaongea na watoto wake, si kweli? Wengi wanamshika uma ndevu ndevu yale yako kama sufu yale marefu nakwambia, vingine vinapenya humu kwenye mbawa, mbawa ya bawa la Mungu liko kama manyoya, vinajificha huku. Alafu huyu anamuuliza, wewe Adamu umejificha kwenye bawa gani? Mimi niko huku. Wanazunguka namna ile, anaona raha. Ikifika tena sasa, naenda tena, vitoto vyangu sijacheza navyo. Vitoto vile vilizoea kudeka Adamu na Hawa. Ndio maana havikuona sababu ya kutubu baada ya anguko. Walimzoea Mungu kama baba, si Mungu kama Mungu. Maana wangemjua Mungu wangejua ni mhukumu, ni hakimu. Kwa hiyo Izaga baba, ushagaona mtoto anayedeka, ukimpiga anakurudishia. Ndio utaja huyu naye huyu. Hataki kosa aoni. Hii tati tati uji kaumwaga, kunywa basi. Mbona umemwaga mwanangu? Tati tati. Unataka unamwanza kumnywesha. Tati. Ai wanao na nyinyi mnaodekeza hivyo hamna, sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mmenisikia watu wa Mungu? Lakini walizoea kumuona Mungu live. Kwa Kwa sababu wao walikuwa ni watakatifu na Mungu ni mtakatifu. Ule utakatifu huwa unaitana. Soma kwenye Ezekiel, wanaitana wale malaika. Alafu eti kwenye magurudumu yao huku ni ya moto yanazunguka hivi namna ile kama mataili, si ndio? Alafu yanaachilia mavumbi kama mawingu. Alafu wanaitana mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu hadi raha. Si tunaita nani? Usiniite. Dhambi mbaya. Alafu na kuitaita amechosha. Wenzetu wanaita na mtakatifu, mtakatifu. Alafu baadaye wanarusha taji zao, wanamuita mtakatifu, wanalala namna hiyo. Sisi tuko huku mzi zinafanya, lakini dhambi mbaya mjue wenyewe. Hebu mwambie mwenzako, hivi wewe anakuitaga nani hasa? Sikiliza. Basi Mungu akaiona ile ni starehe, starehe yake ilikuwa inadumu. Alafu shetani akaona wivu, akasema hiki anachocheza na watoto wake, hiki. Hey, akakikamia. Usifikiri ilikuwa ni kazi rahisi. Nawaambia ukweli, kama Mungu huyu aishivyo anayenifundisha, haikuwa kazi rahisi kumdanganya Adamu. Ndio maana Biblia inasema Adamu hakudanganywa, aliyedanganywa ni Hawa. Adamu alishawishiwa na mkewe. Na ndio maana sisi tuna mzigo kuliko wanaume. Tuliwaletea za kuleta. Sikiliza. Biblia inasema Adamu ndiye Hawa ndiye aliyedanganywa, sio Adamu. Adamu alishawishiwa. Na kwa sababu alishawishiwa na kaingia line, ni kwa sababu ya ile nafasi ya Hawa aliyopewa. Kwa sababu ndani ya mwanamke kuna nguvu ya ushawishi ndani. Tumewekewa. Wewe angalia, mtu unampikia, unambluza, lala njoo, anakuamini. Alafu kimwambia mimi sitaki nani. Wanatuke. Nguvu ya ushawishi. Sasa itategemea utakavyo itumia. Ukiitumia vibaya, Delila. Maana kuna nguvu unaweza ukaitumia ukawa Delila. Lakini kuna nguvu ukaitumia, ukawa mtumishi wa Mungu hadi Mungu akasema nakufurahia. Kwa hiyo hekima niliyoiweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ona, baada ya anguko tumemuingiza Mungu kazini mpaka leo. Baada ya anguko, Mama Shega, Mungu wetu alikuwa na siku za kupumzika, alikuwa na starehe akae na watoto wake. Lakini baada ya lile tunda kuliwa, Biblia inasema katika Zaburi, sisinzii wala silali, nikikesha nikulinde. Alaleje? Alaleje? Tunaye huyu jambazi hapo. Hivi mnajua tumemuingiza Mungu kazini mpaka leo? Hawezi kustarehe mwana wa Mungu, hawezi. Hata Yesu alipokuja akasema, sikiliza, adui alivyo na mbinu, anapokesha kwa ajili yenu, hata kama nikipaa kwenda mbinguni, nitaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi, alafu nikeshe nikiwaombea. Haleluya. Mnaelewa? Unaona uthamani alichokiweka Mungu baada ya kuibiwa? Sikiliza kitu cha ajabu, mnisikie. Kama unaandika unaandika. Mbegu yoyote au wekezo lolote, sawa, linapotumwa kwako, au neno lolote linapotumwa kwako, huwa linakuja na nguvu ya kuliuisha litende kazi. Yaani huku nyuma huku, si hili hapa ndio neno hapa. Si mnaniona, mniangalie. Mnaona hili neno linatumwa hivi. Linatoka. Ndio mbegu. Ndio nataka kuwekeza kitu kwako. Kwa hiyo linapotumwa hivi likitoka huku nyuma huku kuna nguvu inalisindikiza. Alafu likitua linaatamiwa kule ndani. Linatengenezwa lifanye yale makusudi ambayo limetumwa kwayo, kama asemavyo Isaya. Neno langu haliji bure, lazima lilete tena ripoti, lirudishe kazi ile nililolituma. Huwa lina uvuvio, lina nguvu ya uisho, lina nguvu, ni mbolea. Sasa sikia, akasema hivi, maisha mnayoishi hamuishi maisha nayoyataka mimi, mnaishi kwa mwekezaji mwingine anayewekeza kwenu. Na kuna wawekezaji aina tatu. Aina ya nne ni ya Mungu, lakini aina tatu ziko hapo ambazo zinatesa ulimwengu. Ambazo zinatesa ulimwengu.
Zinatesa ulimwengu kama nini? Na watu maskini hawajaelewa mpaka leo kama zinatesa. Sikiliza. Ukisoma kitabu cha Petro lile mlango wa kwanza, Petro wa kwanza mlango wa kwanza ule mstari wa 18, ngoja nisome. Mbona joto au mimi? Mstari wa 18 anasema hivi, mstari wa 18 Biblia inasema hivi, nanyi mnanisikia? Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Mmenunuliwa. Kama hujanunuliwa uko nje. Lakini eti nini sababu ya kukutoa kule? Eti mpate kutoka, ina maana kuna mahali mmefungiwa. Sasa mpate kutoka humo, sawa? Mnatoka wapi? Eti kwenye mapokeo ya baba zenu. Kitu cha kwanza shetani alichokitumia hapa, kuna vitu ambavyo mwekezaji huyu anavitumia ambaye aliharibu. Mungu alipomtumia lile neno pale katika bustani ya Eden, alimwambia kuna miti hiyo miwili, usiule mti wa mema na mabaya, sio? Kulikuwa kuna nguvu imefunika lile neno pale ndani ya Adamu. Ndio maana shetani hakuweza kumdanganya. Ndio maana nasema alitumia mbinu. Shetani akiona umesimama kiroho, na yeye anaanza kutafuta jinsi gani ya kukuingia. Atatafuta tu kampeni, akauona udhaifu kwa mwanamke. Ndio maana hakuweza kumuingia Hawa wala hakuweza kumuingia nani? Adamu, mpaka alipokubaliana na ule uongo. Ile nguvu ikaondoka. Hamjanielewa? Mmesikia nilivyosema? Shetani hakuweza kupata nafasi mpaka alipoenda kwa Adamu akashindwa. Akaenda kwa mwanamke, na huenda sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Na akamwambia eti kwanza alikuwa hana uhakika kitu gani kinachowafanya wasimame mpaka leo, na anashindwa kuwapata. Akatumia mbinu, eti Mungu amesema msile matunda yote ya miti. Unaona alivyosema? Wakati Mungu anasema mti wa bustani mmoja tu, eti amesema msile matunda yote ya miti. Angalia mwanamke alivyo mwepesi. Hamna, ni ule tu mti wa bustani ya katikati. Akafichua ukweli, afu akasema, amewadanganya. Mungu anakuwaga muongo. Yaani anajua mkila hamtakufa. Kumbe kimara yake ndio mtakufa. Eti alipolisikia lile neno likaenda ngala, akaanza huenda kweli. Unaona hiyo? Huenda kweli. Ile kuchukua hatua nga mwanamke. Unaona anavyokubaliana? Akatamani hiyo kufanana na Mungu hiyo, akaitamani Hawa. Alafu eti macho yake yaliposikia ule uongo ukaingia moyoni, eti akaona. Siku zote alikuwa haoni. Eti akaona ule mti wapendeza tena unatamanika kwa chakula. Siku zote alikuwa haoni. Unanisikia?